David Sima. Karibu sana tujifunze kwenye mfululizo wa masomo haya ya mahusiano, na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo pindi nitakapoweka hapa. Leo tutajifunza aina za mahusiano ambayo hupaswi kuwa nayo. Na aina ya kwanza ni mahusiano ambayo unaona kabisa yamefika mwisho. Yaani ukipima unaona hapo unalazimisha, mambo hayaendi, mawasiliano hayaendi, kila siku ni ugomvi, kila siku ni lawama. Kwanza mara ya mwisho, mara sijui umewasiliana naye, miezi miwili imepita, mara miezi mitatu, mara mnarudiana, mara mnapotezana miezi mitatu minne. Yaani unaona kabisa unalazimisha, hupaswi kubaki nayo. Alishakwambia na huenda kabisa amekuambia mimi sikutaki tena, naomba tuachane, lakini bado unalazimisha. Nikwambie tu kwamba usilazimishe, muache aende, na Mungu anaye mtu mwingine mzuri tu kwa ajili yako. Na aina nyingine ya mahusiano ni yale ambayo unaona huyapendi. Ni mahusiano ambayo huyapendi na upo kwa ajili ya kujipatia vitu fulani fulani. Upo kwa ajili, mara huyu mpenzi wangu ananisomesha, mara sijui ananilipia kodi, mara sijui ni mfanyakazi mwenzangu, mara sijui ni bosi wangu. Unafahamu kabisa huyapendi hayo mahusiano na unaumia kabisa ndani kwamba haya mahusiano mimi siyapendi na sipaswi kuwa kwenye haya mahusiano, na unaendelea kubaki hapo. Nikwambie tu kwamba ni bora ukimbie haraka, kwa sababu unazidi kupoteza muda. Nafahamu kabisa unafahamu kwamba huyapendi, na wewe unafahamu upo hapo kwa lazima, kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu anakupatia pesa. Mahusiano kama hayo hupaswi kuwa nayo. Na kama upo kwenye mahusiano ambayo unafahamu lengo lake sio ndoa, yaani umeingia kwenye mahusiano, umekaa miezi miwili mitatu, mwaka, miaka miwili, unaona kabisa lengo sio ndoa, hupaswi kukaa kwenye mahusiano kama hayo. Yafaa vyema watu kuwa kwenye mahusiano ambayo lengo lake ni ndoa. Kwa hiyo usimpotezee muda, ewe kijana wa kiume, binti wa watu, miaka miwili mitatu, na unafahamu kabisa hutamwoa. Wewe binti unafahamu kabisa hutamkubali huyo kaka awe mume wako, unampotezea tu muda, bora umwache mapema. Usikubali kubaki kwenye aina ya mahusiano kama hayo. Na kama upo kwenye mahusiano ambayo unafahamu kabisa kuna namna ambavyo mnajihusisha mnamkosea Mungu, basi mahusiano kama hayo unapaswa kuyaacha, kwa sababu mahusiano yako na Mungu ndiyo mahusiano ya muhimu zaidi kuliko mahusiano yeyote yale. Kwa hiyo kama una mahusiano ambayo yanaharibu uhusiano wako na Mungu, unapaswa kuyaacha, ubaki na uhusiano wako na Mungu. Kwa hiyo unafahamu kabisa kuna maisha ya dhambi, uharibifu mwingi kwenye hayo mahusiano, basi unapaswa kukimbia haraka. Na kama upo kwenye mahusiano ambayo unafahamu kabisa upo na mume wa mtu na mke wa mtu, kufanya hivyo unafanya dhambi, unapaswa kuyaacha haraka. Kimbia haraka. Huyo ni mume wa mtu, anafanya mahusiano hayo tena kwa siri, amekupangishia chumba kule kwa siri, haujulikani. Wewe sio mke halali, ni mchepuko tu bado. Mwisho wa siku atabaki na mwenza wake, atakuacha wewe, unabaki ni mchepuko. Kwa hiyo kama anakupenda, angekuoa wewe. Kama anakupenda angekufanya uwe mke wake, uwe mume wake. Basi kwa namna hiyo hakupendi, unapaswa kuachana naye. Mwambie baki na mume wako, baki na mke wako. Hupaswi kuwa kwenye mahusiano na mume wa mtu na mke wa mtu, ni dhambi na unajiletea laana. Embu unamsababisha ewe mwanamke, unafahamu kabisa unamsababishia mwanamke mwingine maumivu, unamsababishia kijana wa watu maumivu. Ni dhambi, usifanye hivyo. Na kama unafahamu upo kwenye mahusiano Ya jinsia moja. Unafahamu kabisa wewe una mahusiano na mwanaume mwenzako, una mahusiano na mwanamke mwenzako. Mahusiano kama hayo ni dhambi na hayajaruhusiwa na Mungu. Unapaswa kukimbia haraka. Nikwambie tu kwamba unapaswa wewe mwenyewe kuchukia kutoka moyoni kwamba haya mahusiano siyapendi na kufanya maamuzi ya dhati ndani kwamba nayaacha. Lakini ukibaki unalialia tu eti oh, unajua mwalimu, nashindwa kumwacha huyo mtu, eti unajua nashindwa, sina kodi, unajua alipia ada, unajua yeye ndo kila kitu hapa mjini, naishi kwa sababu yake. Ukiwa na sababu kama hizo hutaweza kuenda mbele, bali unapaswa kufanya maamuzi magumu. Muda mwingine unapaswa kufanya maamuzi magumu hata kama unafahamu yatakuumiza, lakini kwa sababu ya destiny yako, kwa sababu ya hatima yako. Hivyo usikubali kupoteza muda. Muombe Mungu akusaidie na uweze kushinda na kuvuka hapo. Na kama una swali lolote kuhusiana na somo la leo, unaweza kunitafuta kwa njia ya WhatsApp 0769656722. Mungu akubariki sana na kupenda.